Bwana, tuna exclusive interview na Esma Platnumz. Mambo vipi?
Poa vipi?
Fresh.
Niko poa kabisa.
Kwanza hongera, naona biashara yako inazidi kukua kila siku.
Ah, nashukuru Mungu.
Siri ya mafanikio ni nini sana?
Ni kujituma tu. Ni kujituma tu na kuheshimu pesa. Yeah.
Esma Platnumz ni jina ambalo lilikuja baada ya Diamond kuanza kuwa maarufu, si ndio?
Yeah, ni kweli.
And of course watu wengi watakuwa hawajui jina lako halisi. Wewe jina lako halisi, hata mimi pia sijui jina lako halisi ni nani?
Mimi naitwa Esma Abduli Kadil.
Okay.
Yeah.
Kwa jina Esma Platnumz ni brand sasa hivi.
Yeah, Esma Platnumz kama nani? Kama Kim Kardashian. Kama Kim Kardashian, so unaona kuna Kardashian wengi, Kardashian. Yeah, ndio kama Esma Platnumz.
Yeah, Diamond ni kaka bora sana kwako. Labda ushawahi kufikiria hata siku moja kuchora tattoo yake?
Mimi ni mtoto wa Kiislamu na siwezi kusema kwamba hatufanyi dhambi, tunafanya dhambi, lakini kuna dhambi zingine unaambiwa uziepukane nazo. Sijawahi kuchora tattoo hata mtoto wangu, huwezi kuamini. Kwa hiyo katika kitu ambacho nilishawahi kusema kwamba sitaweza kufanya ni kuchora matatu, kujichora kwenye mwili wangu, siwezi kufanya hivyo vitu. Yeye mwenyewe anajua kwamba ni ndugu yangu na tunasapotiana na ninampenda hivyo tu.
Yes, labda watu wengi wameanza kumjua Esma Platnumz baada ya kuanza kupata jina. Labda toka from the scratch, kuna changamoto gani ambazo wewe ulikuwa unaziona na haukutarajia kama siku moja unaweza kufika hapo ulipo?
Changamoto ni nyingi sana, changamoto zipo nyingi nyingi sana. Vile labda watu wanavyokuwa attack mwanzoni, vile kile unachokifanya, labda ukiwa na wifi huu. Mimi sana sana labda niseme nimeanza kujulikana sana kwa sababu ya mawifi, unaelewa? Sababu naweza nikawa na wifi huyu, nikatambulisha wifi yako, basi kwa naye labda naenda naye sehemu fulani au fanya hivi fanya hivi, wewe huwezi ukakataa ukiangalia yule wifi yako. Kwa hiyo lazima utoke naye, labda kuna issue unatakiwa ufanye naye, utafanya naye hivyo. Kwa hiyo watu wakaanza kuniattack kwa sababu nikawa sionekani, kwamba labda anaweza kawa na huyu alafu akaachana naye alafu nikawa tena na mwingine. Kwa hiyo ndio imenifanya mpaka mimi ilionipa yani nikajulikana, na pia Uyuda nikaonekana pia Yuda, alafu na watu kuniattack. Hiyo kitu mwanzoni ilikuwa inaniuma. Mwanzoni vile watu wanavyoniattack, wananichamba, wananifanyaje, sababu nilikuwa ni kitu sijazoea. Lakini mwisho wa siku nikaja nikazoea, nikaona vya kawaida. Kwa sasa hivi hata sijali. Na ndio maana nikaweka ule msemo, ndugu yangu nishakuona wewe Yuda, kwa sababu mimi na yeye ndo Yuda. Alipo mimi nipo. Kwa sababu siwezi nikaacha kumfuata. Siwezi kuacha yani kunini hisia zake. Kwa hiyo alipo na mimi nipo.
Okay, asante. Ndoto ya Diamond ulianza kuiona toka akiwa Tandale?
Yeah. Ni Nasibu ni kwanza mimi nilikuwa zamani nilikuwa nafanya fashion show kipindi wakina Nasibu kwa dogo. Kwa dogo, kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya fashion show na kina Duli na kina nani na kina nani hao wengi, wakina Jmo, wakina nini, vile zamani sikuwaga kuna zile sehemu mnaenda kuna watu wanafanya fashion show then wanaimba. So sisi tulikuwa kipindi hicho ndo wasichana wadogo wadogo. Kwa sisi tulikuwa tunafanya hizo fashion show na wakina Nasibu na Romi walikuwa wanakuja pale. Kwa hiyo nikawa nakutanisha na kina wale Jemo, akina nani nani, jamani, au mdogo wangu wanakaa hapo, mimi nafanya fashion show nikimaliza hivyo. Kwa hiyo kuna wakati na wao wanaingia wanaimba. Kwa hiyo yani kuimba walianza tu tangu wadogo. Tangu wadogo walianza kuingia ingia kwa wanamuziki kipindi wako wadogo. Kwa hiyo wakawa wanaendelea, yani unamuona mtu kwamba huyu atakuwa, mwanzo hatukuwa tuamini kama anaweza akafika hadi hapa alipofikia. Sababu tulikuwa tunaona tu wanamuziki wengi wanaimba then wanakufa. Kwa hiyo tunaona hawa wanapoteza muda kiukweli. Nisiwe mnafiki, tulikuwa tunaona tu sema unawasupport tu, unawaunganisha tu na watu ili mradi tu na wao ndoto zao wajisikie na wao wanaimba na wao.
Baada ya kuona sasa Diamond anapita kwenye ile mistari ambayo watu wengi hawajaamini, ulikuwa surprise vipi?
Kwanza kitu ambacho nyimbo ya kwanza walivyotoa mimi nilikuwa nacheka sana. Nikasema jamani nyinyi walitoa nyimbo, nakumbuka alitoa nyimbo na Fatma, msichana mmoja hivi ambayo ilikuwa alitakiwa Darlene awepo katika hiyo nyimbo ashirikishwe. Sasa Darlene alikuwa anarukaruka sana. Kwa hiyo nahisi hata yeye Darlene alikuwa nahisi aamini kwamba mdogo wake anaweza akafika hapa alipofika. Sababu kila siku alikuwa anamfuata Darlene, basi njoo nifanye nani uniwekee nyimbo yangu. Mwisho wa siku Darlene akanaona mtoto unanipotezea muda mimi, hebu niende kwa kina nani. Yeah. Sasa mwisho wa siku ikabidi sasa akamchukua Fatma ndo akaimba katika hiyo nyimbo yake ya kwanza. Fatma alifanya, tunashukuru Fatma alifanya vizuri. Ikaja nyingine ndo kamwambie sasa ndo nikaambiwa bwana Esma unatakiwa na wewe sasa uingie pale kwenye kamwambie. Mimi niko da jamani mtoto huyu jamani. Yaani hachoki tu na nyimbo zake. Lakini mwisho wa siku nikaingia, nikamsupport kwenye video na tunashukuru ilifanya vizuri sana. Ilifanya ndo pale nikaona kweli mziki upo.
Kwa hiyo nataka uniambie kwamba Darlene alikuwa anamvimbia Diamond.
Unataka kunigombanisha na Darlene?
Kwa sababu kwa story tu hapo inaonyesha kabisa kwamba Darlene alikuwa anamvimbia Diamond.
Hapana, Darlene, I'm so sorry. Hapana, nahisi Darlene alikuwa amini kama dogo anaweza akatusua. Kwa sababu unajua Darlene alikuwa na watu ambao tayari wapo tayari katika jina. Unaelewa? Sasa nahisi sijajua labda alikuwa yuko busy kikazi na yeye studio nini. Kwa hiyo alikuwa na yeye nahisi alikuwa hazani kama yule anaweza katusua. Mimi na voice mimi kiukweli.
Kitu gani ambacho unajifunza sana kutoka kwa Diamondplatnumz?
Najifunza vitu vingi, najifunza kwamba kwanza nachojifunza kwanza Nasibu ana kitu ambacho anathamini, kitu ambacho anachokifanya. Yaani unatakiwa kitu ambacho unachokifanya ukithamini na utumie akili nyingi ukiwe kikubwa, watu wakipokee vizuri zaidi. Anatumia muda mwingi sana na anatumia pesa nyingi sana ili watu kile kitu wakipokee, yani wakipokee kwa mikono yote na waone kweli kitu kimefanyika. Na ndo hata mimi pia ninapokuwa kwenye biashara yangu naumiza kichwa sana na pia natamani nifike mbali. Unaelewa? Unapomwona mwenzio anafanya vitu, yani anatumia akili nyingi, yani mpaka anafanikiwa, ni akili pale ndo inatumika. Kwa hiyo najifunza vitu vingi kupitia yeye. Kumbe unatakiwa ukifanya kitu utumie akili nyingi. Unatakiwa unapofanya kitu usiogope kuanza. Yaani yeye huwaga anafanya kitu haogopi kwamba hasara za baadaye. Yeye anasema bwana mimi nafanya. Shilingi ngapi? Okay. Mimi nitatoa. Labda kwenye mavideo pesa nyingi, mimi nitatoa. Naelewa? Ndio hicho ambacho najifunza kwake yeye. Kwa hata mimi nikianza biashara, kwa mfano nimeanza biashara ya lesi, sikutegemea kwamba nitapata wateja au nini nini. Mimi nilienda zangu tu China nikachukua malesi, nikabeba mengi nikaleta. Lakini nashukuru Mungu pia. Yaani unapoanza kitu usiogope, wewe sema mimi nitafanikiwa. Ndio hicho nilichojifunza kwake.
Yes, Diamond, ukiona mawifi zako wanakuwa attacked vibaya na mashabiki zako, wewe huwa unajisikiaje sana? Let's say labda kwa Tanasha ukiona anamzungumzia vibaya and of course unaishi naye, unapiga naye story, wewe unajisikiaje sana?
Unajua mtu unapokuwa, sijawahi kuona wifi wangu wa zamani ameniattack vibaya. Labda sijui, labda nyuma na watuma labda au mashabiki zake. Lakini yeye mwenyewe kuanza kuniattack sijawahi kuona. Lakini mimi nachoona labda mashabiki ndio huwaga wapambe wanakuwaga nuks kuliko wenye mali. Ya sababu mashabiki ndio huwaga wanagombanisha watu. Yaani anaweza kalikuza jambo mwisho wa siku mkajikuta nyewe wenyewe kwa wenyewe mnachukiana. Huyu kwa nini kasema hivi? Atakuwa ametumwa huyu na mtu fulani. Kumbe labda maskini ya Mungu hajamtuma, ni yeye tu kwa ushabiki wake alifanya hivyo vitu. Kwa sipendaki kumjaji mtu ambaye bado hajaniface. Kwa mimi naona tu ni mashabiki ndo wanagombanisha watu.
Ilileta kelele nyingi sana baada ya Diamond na mtoto wake mpya kuzaliwa siku moja. Comment zilikuja nyingi, lakini pia Tanasha akaja akapost kwenye Instagram status yake cheti cha nafikiri kwa ni clinic kitu kama hicho, tarehe 2 mwezi wa 10, na ndio siku ambayo Diamondplatnumz amezaliwa. Siku ya kwanza unasikia hiyo kwamba bwana leo tarehe 2 mwezi wa 10 Diamond kapata mtoto, ulijisikiaje labda?
Yaani unavyosema hivyo kwamba yani kapata mtoto, yani sijakuelewa. Yaani ni hivi, mtoto yani sikupata taarifa kwamba tayari kashazaliwa afu na ndio birthday ya mtoto. Hapana. Yaani kwamba kwanza sisi tulikuwa, unapokuwa mtu alianza kusikia uchungu tuseme kama leo mida nahisi sio kama saa hizi, ni saa 6, unaelewa? Uchungu ikabidi apelekwe hospitali. Uchungu, unajua uchungu na mambo mengi. Unaweza ukakaa siku nzima, au uchungu unaweza ukatulia tulia, baadaye ukachanganya, unaelewa? Katika kusikilizia mnaweza mkakata siku moja nzima mkamsikilizia mtu anaumwa uchungu. Kwa hiyo yeye aliumwa kabla hata birthday ya Nasibu. Lakini mtoto alizaliwa siku hiyo hiyo ya birthday ya Nasibu saa 7 mchana.
Hongera sana.
Kwa hiyo hiyo kitu hakijapangwa, ni Mungu mwenyewe tu.
Ya, na wewe pia ukawa umeandika kwenye Instagram posti zako kwamba unatamani na wewe upate vidume wawili. Ili unaweza kaliongeleje?
Ni kweli, lakini huu sio muda wake. Bado nipo kwanza.
Kama miaka mingapi hivi?
Inshallah mambo kama hayo hayatabiriki. Unaweza ukampata mtu unajua wanaume anaweza akakudanganya na maneno mengi, mwisho mazuri ukaona huyu atakuwa baba bora. Kwa hiyo unaweza ukazaa naye. So mimi bado kwanza, bado.
Kwenye line ya nyimbo moja ya Diamond anasema Esma kaniambia mapenzi tena basi. Ni kweli huwa anamshauri Diamond kwamba haachane tena na mapenzi, maana sio sehemu yake. Ashaumizwa sana, ashateseka sana.
Kuna wakati unaweza ukamshauri. Unaweza ukamshauri ukimwona mtu anaumia, afu yule ndugu yangu na nimekaa naye mara nyingi sana. Kwa hiyo unamuona kabisa mapenzi yake ya nyuma kuna mengi yalikopo, kwa hiyo yani ukimwona ndugu yako yuko hivyo unamwambia sasa wewe kwani unahangaika nini? Si achana naye, kwani nini unaumia nini? Kama vipi piga chini tu. Au sikiliza nikwambie kitu. Kwa nini unakaa hapa unaumia, umekaa zako? Yani, kwa sababu mimi namjua akiwa na stress utaona anakula sana kucha. Mwisho wa siku anaweza kaondoka na kucha yote. Au ukimwona na stress utaona vibanio, kama kashika kibanio basi hicho kibanio, kama chupa labda alikuwa anakunywa soda basi chupa lote anaweza akalibonyeza bonyeza kwa kukila kile kifuniko, anaweza akakila chote. Ukishamwona huyu leo ana stress. Kwa hiyo unamwambia naona leo kwani umelazimishwa hivyo?
Yeah, sure. Sasa hivi una mashabiki wengi sana. Labda unaweza ukashare nao kitu chochote ambacho unaweza ukawashauri mashabiki zako wafanyeje, wapitie njia gani katika biashara.
Kila mtu, mimi nadhani watu wengi kwenye Instagram ndio sasa hivi imekuwa sehemu yetu ya biashara. Watu wengi tunatumia kwa ajili ya kupromote nani zetu. Na kuna wengine pia, mimi mwenyewe pia nilikuwa sijulikani kama wao. Sasa hivi watu wengi wanajua na naweza nika promote kitu changu, labda nikaambia kitenge hiki kizuri nini nini na nini, unaelewa? Na wateja waka nini. Kwa na wao wachukue tu fursa, kwa sababu kuna watu wengine unaweza kawa anachamba mwisho akawa star. Yaani kwa kuchamba tu. Yaani utakuta mtu anachamba mwanzo mwisho. No, sijamtaja mtu. Yaani mtu anaweza akachamba mwanzo mwisho. Lakini unaweza ukaendelea ukachamba ukachamba, kwa nini usifungue kitu ambacho, kwa sababu watu wanaona. Unaelewa, watu wengi wanapenda umbea. Kwenye umbea pale, yani anza kuanza kupromote biashara. Akae chini afikirie kuna kitu gani nifanye cha kuniingizia pesa, pia katika kuchamba kwangu pia hata vocha nipate kwa ajili ya kuwachambia watu, yani watu waone, au watu waone biashara yangu. Sababu tayari kuna watu wanapenda sana umbea. Yani ukiweka umbea watakuja wengi na likes zitakuwa nyingi. Na kipindi unafanya hivyo basi wachukue wafanye biashara ili watu wanaowafollow pia wapate, yeye apate kitu. Kwa hiyo ninachowashauri wasifanye tu umbea, wafanye pia na biashara, kwa sababu biashara muhimu sana.
Kwa kila mtu. Mwanamke unatakiwa uwe na stara, mwanamke unatakiwa uwe na maendeleo. Kwa hiyo uchambaji wako ukuletee faida, sio unachamba tu bila faida.
Swali la mwisho la kizushi, unakumbuka nini sana unaposikia neno Tandale?
Tandale nakumbuka vitu vingi sana. Nakumbuka maisha mengi ya chini tulioishi, nakumbuka kipindi tunaishi chumba kimoja watu wote, nakumbuka tunaweza tukakaa. Nakumbuka tu kuna yani mazingira yani yale ya uswahilini. Yeah.
Labda akitaka mtu afike dukani kwako anakupataje?
Tuna namba za simu wanatupigia, tunawaelekeza.
Asante sana.
Au wakifika tu hapo wakisema jamani tunataka kwenda kwa Esma Platnumz, hawana hata shida, wanaelekeza hebu kata kona hapo duka la pili tu hapo.
Bana, hii ni Sinza Afrika sana, tulikuwa na Esma Platnumz, mimi naitwa David Bone, na hii ni The Minutes TV. Asante sana.
Okay, karibu.